Kama unavyotuona tupo katikati ya jiji la Arusha na hali ni kama unavyoiona nyuma yangu, wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wakiendelea kutoa vitu vyao ili kutekeleza agizo ambalo limetolewa na serikali la kuwataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga kutoa mali zao katikati mwa maeneo ya jiji na kwenda katika maeneo ambayo yamepangwa na serikali. Hali ilikuwa ni kama hivi. Tuweza kuongea na baadhi ya wafanyabiashara nao walikuwa na mengi ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Brenda Barnaba. Mimi ni mfanyabiashara kama machinga, nimejiajiri stendi ndogo. Kwa kweli hili swala ni ligumu na ni lizito kwa sisi wafanyabiashara, kwa sababu mimi niko stendi ndogo lakini hatujapatiwa maeneo mpaka sasa hivi, na tumeambiwa saa 6 ndo mwisho. Kwa hiyo kesho hatutakiwi kufungua. Nataka kujua tunaenda wapi na nini mwisho wa hili jambo, tutaenda wapi? Tunataka kujua kwa sababu hii sehemu mnatuambia tuhamie tuende, alafu mwisho wa siku sehemu zenyewe hakuna, hazieleweki. Kwa nini msitupangie sehemu zetu zinazoeleweka? Na mmeamua kututoa kwenye maeneo yetu, tumeridhia na tumewasikiliza, basi tupelekeni kwenye maeneo ambayo yanafaa na yanahitajika. Tunaomba serikali mtuangalie kwa jicho la pili. Hii sio haki, hatujapenda, kwa sababu mpaka sasa hizi sisi kesho tunafungulia biashara, wengine wamepatiwa namba, maeneo ni madogo, yani eneo ni simama mimi kama mimi tayari nimeshaenea, siwezi kwenda kuweka pale mtaji wangu. Tunaomba mtafute utafiti mwingine, hamjafanya bado. Tunahitaji mtatue tatizo hili, tunahitaji kwa sababu mwisho wa siku tuna majukumu, tuna shughuli zetu tunatakiwa tuziendeleze. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusikilize, mtufanyie kazi, tunaomba.
Kwa majina naitwa Esther Enoki, ni kaimu mwenyekiti wa Machinga kanda ya Mianzini.
Hebu tuambie kinachoendelea hapa ni nini?
Kinachoendelea kwa ujumla ni tamko la serikali kwa machinga waondoke barabarani, waachie barabara, waachie mitaro, na serikali imejenga maeneo ya kufanyia biashara wa machinga. Kwa hiyo tumetii tamko la serikali la kuachia, la kuondoka sehemu ambazo sio rasmi, tuelekee kwenye sehemu ambazo za serikali. Hapa na kama miaka 8 hivi au 7. Biashara hii ya Biblia na maeko kwa ujumla ndio ilikuwa ni biashara yangu ambayo inanisaidia wazazi wangu kijijini. Tunapata ada za watoto, tukienda hata kwenye vikundi tunachukua mikopo, tunarejesha kupitia hizi biashara zetu ambazo tuko barabarani. Kwa sasa hivi tumepangiwa Ulezi, tutakuwa maeneo ya Ulezi, tutakuwa pale Ulezi. Kwa ujumla huku tulikuwa tuko barabarani, lakini sasa tutakuwa tuko Ulezi kwa sasa hivi.
Naitwa Paulo Braini Mzava na mimi ni machinga wa siku nyingi hapa eneo hili la makaburini.
Wapi?
Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba tuliandikwa majina awamu ya kwanza na tukajua kwamba tunaenda kupata maeneo, lakini cha kushangaza siku ambayo wanapita kugawa maeneo, watu tumekosa maeneo. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao sisi hatujapata maeneo na hatujui pa kwenda mpaka sasa hivi. Kubomoa ni kwa sababu tayari tumeshaambiwa hatutakiwi kuwepo hapo maeneo hayo, na tulijua kwamba tunabomoa kwa sababu tunapelekwa mahala husika, lakini kinachoshangaza ni kwamba hatukupata nafasi.
Na nafasi ni ndogo jamani, hata kupanga hapo boksi moja.
Tunachotaka ni kwamba tujue kwamba mwafaka na sisi tunapataje nafasi ili tuwepo sehemu husika. Manake sasa sisi tutaenda wapi? Na wanasema mwisho ni saa 6 usiku. Ina maana kama ni saa 6 usiku watakuja kusafisha, wanakuja kusafisha, sisi kesho tutakuwa wapi wakati kuna ambao waliopata na wengine tumekosa? Sisi ambao tumekosa sisi tunaelekea wapi?
Kutoka katikati ya jiji la Arusha, jina langu ni Julius Msagati na hii ni Nguruka TV. Tafadhali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, usisahau kusubscribe, like na kucomment, bila kusahau kushare. Asante.